We are trying to, the other time tuliona the police officers harassing the KDF, and as we know, in the hierarchy the KDF is always on top of a police officer. Kwa hivyo ukiona paka amenyeshewa, ukiona simba amenyeshewa, usidhani ni paka. Kwa hivyo the police officers, wacha niwaambie, ukiona CDF, KDF, ukiona KDF ametulia na unamharass, usidhani sasa wewe ni mkali zaidi. Huyo ni mtu ako na dignity, mtu ako na respect kwa kazi yake. Do you get that? Huyo ni mtu amerespect kazi yake na hataki kudhulumu mtu na hataki kuharass mtu yoyote. So ukikuja kuharass KDF na umeona amenyamaza, the way they did to our KDF the other time, that's uncouth, manze. It's unfair. It's unconstitutional. Kwa hivyo the police officers, don't do such a thing next time. And that's why tuliona the cabinet wa defense Aden Duale na Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki wali join hands together just as a sign of making peace between the KDF and the police force. Kwa hivyo wacha niwaambie kitu moja. The police force, stick, can you go and check your duties? Alafu the KDF pia, they have their duties. So tusigongane because our role is to maintain law and order. The police maintains law and order and the KDF's role is to maintain peace in the country. Kwa hivyo kila mtu afanye kazi yake na tusigongane tena. Tuliona nani Duale na Kindiki wamekuja pamoja. And let that be a lesson to those particular institutions, the police force and the KDF.